Kitu kinachowaponza wakulima wengi wanaoanza kulima ni kudanganywa na picha na mavideo za mafanikio ya mtandaoni. Wakulima wengi huingia kwenye kilimo kwa msisimko baada ya kuona picha za mavuno makubwa, video za mashamba mazuri na simulizi za watu waliopata mafanikio kupitia kilimo, lakini mara nyingi hawaoni kile kilichokuwepo nyuma ya kamera. Nyuma ya kamera kuna mpango wa uzalishaji, kuna mtaji na gharama mbalimbali, kuna uchaguzi sahihi wa zao na mbegu, kuna usimamizi wa maji na lishe, kuna udhibiti wa wadudu na magonjwa, kuna maarifa ya kujifunza, kuna changamoto, kuna makosa, wakati mwingine kuna hasara na pia kuna muda wa uvumilivu. Kilimo sio bahati wala njia ya kupata pesa kwa haraka. Kilimo ni biashara inahitaji maarifa, mipango, utafiti, mtaji, usimamizi mzuri na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Usiingie shambani kwa sababu tu umeona mtu akionyesha mafanikio au mavuno makubwa mtandaoni. Ingia kwa sababu umefanya utafiti, umejua gharama, umeelewa soko na una mpango na uko tayari kujifunza. Kabla haujaanza kulima, kwanza jiulize, je, unalima nini? Soko lako litakuwa ni lipi? Gharama zako zitakuwa kiasi gani? Je, ukipata changamoto utatatua vipi? Hapo ndipo kilimo cha kisasa kinapoanzia. Kilimo hakiendeshwi kwa hisia za mtandaoni, kinaendeshwa na maarifa, mipango na maamuzi sahihi. Usiingie kwenye kilimo kwa kuona picha za mtandaoni. Jifunze kwanza mchakato wa mafanikio ili uweze kupata mafanikio yaliyo makubwa. Karibu Shombyinvestment uje ujipatie kile kilicho bora zaidi. Karibuni sana.